Like the morning sun, your light is so bright, so bright. Like the mighty waves in the sea, from deepest to low. Jesus, who loves and who cares, who moves like you do? No one. There is nothing you cannot do. You are more than what we say you are. There is nothing you cannot do. You are more than what we say you are. Hey, you are more. You are more. More than what we say you are. You are more. You are more. More than what we say you are. We worship nobody else but you, Lord. We give everything that we have, Lord, to you. Lord, we worship. We glorify your holy name. Nobody else but you, Lord. Nobody else but you, Lord. And I.
Jesus, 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 Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo nyingine tena umetupa madhabahuni pako e Bwana. Sifa na utukufu ni vyako. Tunanyenyekea magotini pako kabisa tunapoinuka na tunapoiangalia madhabahu yako ambayo Mungu umetupa kila wakati ili tukakukimbilia. Jioni ya leo tuna neno fupi machoni pako e Bwana kwa ajili ya kumuinua mtu mmoja ambaye amekata tamaa mahali, ambaye amehangaika, ambaye amesukuma huduma yake lakini haijasogea, ambaye amefanya kazi zake kwa bidii lakini bado hajaona chochote mbele yake. Mtumishi wako ukanifanye kama chombo tu jioni ya leo, ikiwa ni siku ya 48 kati ya zile siku 90 ambazo umetupa mahali hapa pa utulivu, mahali hapa madhabahuni pako Luzu, ili Mungu tukasemezane na wewe. Nasi tulipokuwa tunazidi kukaribia machoni pako, tukaona ipo haja ya kuzungumza na watoto wako duniani kote. Ninashukuru kwa ajili ya hao ambao wapo Amerika Kusini, ninashukuru kwa ajili ya hao ambao wamejiungamanisha kutoka Uingereza, ninajishukuru kwa ajili ya hao ambao wamejiungamanisha kutoka Uarabuni, hao ambao wamejiungamanisha Tanzania, mikoani Arusha, Dodoma, Mwanza, Kenya, Kiambu, Kidunguri, Uganda, Entebbe, Somalia, Malawi na sehemu zingine zote, e Bwana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani tunajiungamanisha nao. By faith, kwa imani. Ori karabasekerebo shanda ya masika. Sante Jehova, sante Mungu wangu, sante wewe unayestahili. Sifa na utukufu ni vyako Bwana. Nami kama mjoli wako ninaomba ukanipe kibali muda huu ili nikaseme kwa ajili ya neno lako fupi, na watoto wako wakapate kujua ipo nguvu ya kwako mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Thank you Lord Jesus. Thank you Father. Unaweza ukachukua diary yako ambayo tumeanza nayo tangu Januari, ukaandika juu katika ukurasa mpya kabisa siku ya 48 kati ya zile siku 90, Andika siku ya 48 ya maombi ya kufunga. Neno linalofuata andika resurrection au ufufuo wa majina. Ufufuo wa majina kupitia jina la Yesu. Andika ufufuo wa majina kupitia jina la Yesu. Mungu ametupa nafasi nyingine hii ya pekee sana, ikiwa ni siku 48 tukiwa mahali hapa. Ametufunulia mambo makubwa wiki hii, kuomba kwa ajili ya majina yetu, majina ya miji, majina ya watoto na majina ya familia na majina ya mahali au miji tunayoishi. Na siku ya jana tuliona vile ambavyo Esau ambaye alibadilishwa kuwa Edomu, namna alivyokuwa amepambana kwa ajili ya kuuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Lakini pia tukaona namna ambavyo baba yao alivyokuwa akipita Isaka huko na huko katika kuuisha miji na visima, na katika kutambua miji ambayo alimiliki baba yake. Tukaona namna ambavyo aliyapa majina baadhi ya maeneo yaliyokuwa yamebeba utambulisho wa tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo tukajua majina ndiyo yanayoweza kumtambulisha mtu kwa tabia yake. Inawezekana mtoto akawa hana matendo, lakini matendo yake anavyokuwa yakaendana na jina alilopewa. Nafasi yake katika jamii inaweza ikaathiriwa zaidi na jina alilolibeba. Lakini tukaona ipo miji inaweza ikakataa shughuli unayofanya. Yapo maeneo yanaweza yakakataa shughuli unayofanya. Ipo mikoa inaweza ikakataa kazi unayofanya. Zipo nchi pia zinaweza zikakataa shughuli unayoifanya kwa sababu tu majina yao hayasapoti kile unachokifanya, au majina yao pamoja na jina lako haviambatani, nafsi yako haiambatani na jina la mji huo. Ndipo Bwana akatupa neno kutoka Mwanzo 26:20 na 22 kwa habari ya Rehoboth. Rehoboth, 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 Rehoboth. Lakini leo tukatafakari habari za kibali cha mtu. Jina linaweza likakutafuta, jina linaweza likakupitisha, jina linaweza likakuinua, jina linaweza likabeba baraka zako. Na hata kama utapita katika mapito gani, lakini kama bado jina lako liliinuliwa wakati wa baraka, bado baraka hiyo itakufuata. Leo tutajifunza kwa habari ndogo sana ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa Yusufu, mahali alikotoka na mpaka pale alipochaguliwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Unapozisoma habari hizi, mtu mwingine unaweza ukasema, mbona habari hizi ni kama vile si halisi sana. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, Hii habari ya Yusufu unayosoma Mwanzo 41 mstari ule wa 41 unasema, baada ya mambo mengi kutokea kwa Yusufu, anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi kwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenati Penia, akamwoza Asenati binti Potifa kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Habari ya kuinuliwa kwa Yusufu ikanitafakarisha sana juu ya jina la Yusufu, ikaniwazisha sana leo ikiwa ni siku ya 48 karabasika ndurubushata ya masika, juu ya jina la Yusufu lilianzia wapi mpaka akapata kibali namna hii, akainuliwa namna hii. Ndipo niliporudishwa wakati wa baba yake Yakobo alipokuwa amekaa pale Luzu Betheli akiomba, zungumza na Mungu katika safari yake ya kwenda Harani, na akamwambia Mungu, ukinifanikisha mimi pamoja na uzao wangu, ori karabasaka yandarabashata masika, hakika wewe utakuwa Mungu wangu. Na Mungu akambariki akampeleka, lakini Mungu hakumwacha pale pale, kwa kuwa jina lake Yakobo lilibadilishwa na kuwa Israeli. Baada ya kugombana naye sana, akajua baraka hizi Yakobo kama jina haliwezi zikalibeba, akamwita Israeli. Naye katika uzao wake Yakobo, soma Mwanzo 30 mstari wa 25, nasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. 22 anasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Ribo saka yandarabashata. Jina la Yusufu ni maana yake ni kuondoa aibu. Sendia masika la koroboshata masika. Maana ya jina la Yusufu maana yake ni kuinuliwa, maana yake ni aibu kuondoka katikati ya familia, aibu kuondoka katikati ya jamii, aibu kuondoka katikati ya kundi, aibu kuondoka katikati ya mji. Oh Jesus Lord. Jina Yusufu, narudia tena, Maana mama yake Raheli alimwita Yusufu kwa maana akasema, aibu yangu imeondoka. Sasa haya mafanikio ya Yusufu kule Misri kuwa waziri mkuu, kuwa juu ya mfalme, hayakutoka tu hivi hivi, yalitokana na jina alilopewa, maana lilikuwa ni kuondoa aibu. Zebia kaya mashanda ya masi. Na ndio maana Yusufu kila alipokuwepo aibu iliondoka. Yusufu alihusika kuondoa aibu ya ndugu zake kwa ajili ya chakula. Yusufu alihusika kuondoa aibu ya njaa katika mji ule. Yusufu alihusika kuondoa aibu ya mfalme katika kutafsiri ndoto. Yusufu, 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 aibu ikaondoka. Kaza bazi kaya mashanda ya masika. Ori karabasaka yandarabasata. Jina lako linamaanisha nini? Jina lako linamaanisha nini? Majina ya watoto wako yanamaanisha nini? Mbeleni huko majina ya watoto wako yatamaanisha nini? Yatatoa aibu yako. Watu wameendelea kuwapa watoto wao majina ya kugugo, majina ya kutafuta kwenye internet, majina ya kutafuta huko na huko, lakini ameshindwa kujua majina ya watoto wake yataondoa aibu aliyoibeba kwa miaka mingi. Kama baba ameteseka kwa kipindi kirefu, watoto wamekosa hata mlo wa siku moja, watoto wamesoma kwa tabu, yeye amesoma kwa tabu, watoto wamesoma kwa shida, lakini ameshindwa kuwapa watoto wake majina yatakayotafsiri neema ya maisha ya baadaye. Jina lako lina tafsiri nini? Jina lako lina tafsiri nini? Maana asili ya majina yetu ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe majina, popote tunapoachilia majina haya, yawe ni majina ya watoto wetu, yawe ni majina yetu, yawe ni majina ya ukoo, yawe ni majina ya miji, yawe ni majina ya mahali tunapoishi, ni lazima ya bebe uasili wa jina la Yesu. Yaani ni ule umilele, ni ule uzima, lazima yabebe hiyo asili. Haiwezekani ukampa mtoto wako jina ambalo halina mwendelezo, halina kuuishwa. Ndio maana tunaona hata Isaka alipokuwa katika vile visima, alikwenda mahali alipoona hichi kisima kinatoa maji na maji yale watu wameyafurahia na watu hawakugombana, mahali pale akasema pataitwa Rehoboth. Maana yake maongezeko, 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 maongezeko. Na sasa tunaona Raheli akamwita mwanaye Yusufu akasema ameondoa aibu, ameondoa aibu, ameondoa aibu, ameondoa aibu katika familia yangu. Yawezekana wewe ni Raheli wa leo, yawezekana wewe ni Raheli wa kesho, yawezekana wewe aibu imekukuta nyumbani kwako, magonjwa hayaishi nyumbani kwako, hapapatikani watoto nyumbani kwako hakuna fedha, nyumbani kwako wameweka mstari ya kwamba hamtamiliki zaidi ya milioni 1, nyumbani kwenu hakuna anayemaliza chuo, nyumbani kwenu hapana mfanyabiashara, nyumbani kwenu hamna mtu maarufu, nyumbani kwenu hamna mtu mwenye kibali, nyumbani kwenu mmetafuta kazi kwa miaka mingi, hayupo Yusufu wa kutoa aibu hiyo. Rebasi kaya mashanda. Hatuzungumzi Yusufu kama Yusufu mtu, tunazungumza jina la Yusufu. Hapana jina linalomaanisha mwendelezo, hapana jina la Rehobothi mahali, hapana jina la mwendelezo wa jambo fulani, hapana jina litakaloinua mahali fulani. Anasema akapaita Rehobothi, maana mahali pa maongezeko. Katika nyumba yenu hapana mahali pa maongezeko. Riko taya mashanda.
Hata Bwana majeshi anapoangalia namna ya kubariki nyumba yenu, anaona hapana maongezeko, maana anakutana na majina kama Sitni, majina yenye magombano, anakutana na majina yenye roho mbaya, anakutana na majina yenye kuchukia, ya kuchukiana, anakutana na majina ambayo yenye husda, majina yenye chuki ndani. Kila anapoangalia abariki jina gani katikati ya familia, anaona hakuna jina linaloitwa Yusufu, hakuna jina lililokuwa mkombozi, hakuna jina ambalo linaweza. Hata anapoangalia mji unaoishi anaona mji nao umebeba laana. Ori karabasaka ya ndarabashata ya masika. Jina lako katika ukoo, jina lako katika familia, lipo jina lenye kuondoa aibu. Anasema Raheli alipozaa mwana akasema, hakika Bwana ameniondolea aibu niliyokuwa nayo. Na ile aibu akaivisha jina la Yusufu. Manake nini? Manake jina ili libebe ile historia, libebe ule ushuhuda, libebe ile kumbukumbu miaka na miaka, akalipa jina la Yusufu. Na ndio maana anasema alipofufuka mwana wa Adamu, alipotoka kule kuzimu, alipotoka katika umauti, alipoinuliwa, lile jiwe lilipoondoka, naye akafufuka, anasema nikaweka ishara ya jina la Yesu kwa kila atakayeamini ya kwamba alikufa na amefufuka. Manake likawepo jina mpaka leo tunaloliamini. Lipo jina gani kwenu ambalo limekaa kama kuondoa aibu, kama kukupeleka mahali kama familia kwa miaka kadhaa ijayo? Yusufu mpaka leo baada ya miaka mingi akaondoa aibu ya nyumbani kwao. Haimaanishi wala haijalishi ni mapito mangapi unapita, haijalishi mtoto wa Bwana, haijalishi familia yako inapita katika mapito gani, haijalishi ukoo wako unapita katika mapito gani, haijalishi jamaa zako wanapita katika mapito gani, lakini kwa kuwa wewe Bwana amekupa jina jipya, amekupa jina jipya, amekupa jina jipya, amekupa jina jipya, amekupa jina jipya. Kwa maana Bwana amekusogeza katika Rehobothi yako, amekusogeza katika mji wa maongezeko. Haijalishi wamepita wapi, as long as umeisogelea Rehobothi yako, as long as yupo mtu anaitwa Yusufu kwenu, as long as arabasikanda, ni lazima Bwana anakwenda kuinua hiyo jamii yenu katika jina la Yesu. Sendia masaka ya ndarabashata. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu. Anasema ndipo Yusufu akauzwa utumwani. Rebazika ya ndarabashata ya masaka. Pamoja na kwamba aibu zipo mbele yako, pamoja na kwamba aibu umezipata, pamoja na kwamba wamekusema, wamekusemanga, pamoja na kwamba wamekutenga, lakini jua ya kwamba jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai litakwenda kukuinua mahali ambapo haukutegemea. Karabasika ndarabashata. Kwa maana Bwana alijua mbele yako, alijua hiyo aibu unayoipitia, alijua mapito yako. Ndio maana lipo jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie kama mtumishi wako Mwasomola mahali hapa, unaposoma Matendo ya Mitume 6 kuanzia mstari wa kwanza, unakutana na habari za kijana mmoja aliyekuwa kiwete ambaye alisahauliwa mahali, lakini akakutana na mtu aliyeitwa Petro. Akakutana naye akamwambia, sina chochote cha kukupa kama unavyozani, bali nina jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Jina la Yesu, jina la Yesu, asili yake, jina la Yesu. Asili yako ni nini? Asili yako ni nini? Popote pale ulipo, popote pale ulipo, unaweza ukasimama na kumwambia Bwana, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu wangu kwa kuwa umenikutanisha na neno na somo hili, maana kwa muda mfupi nimejua asili ya jina langu ni Kristo Yesu. Nami nitakuwa wa maongezeko miaka yote, nami nitaongezeka miaka yote, wala sitakuwa mfu, kwa maana asili yangu ni Kristo Yesu. Jiba saka yandarabashata ya masika. Asili yako ni nini? Asili yako ni nini? Akasema, kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama. Naye akasimama, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ile nguvu ya jina lake, ya umiliki wake, ikamwingia ndani, akajitambua nafasi aliyokuwa nayo katika jamii. Nataka nikwambie hivi, yawezekana walikufunika kwa miaka mingi, yawezekana walikuchukua akili zako, yawezekana walichukua ufahamu wako, yawezekana walikusaulisha mahali, lakini linapoingia jina la Yesu Kristo ndani yako, linakwenda kuuisha na kukukumbusha nafasi ulionayo katika jamii. Anasema mtu yule akainuka akakimbia, akakimbia, akashangilia. Maana yake hakuwahi kuona furaha ndani yake, lakini baada ya jina la Yesu kuandamana naye, ikatokea furaha ya ajabu ndani yake. Ori karabasika ndoroboshata ya masika. Yusufu akainuliwa, Yusufu akafanywa kuwa mtu mkuu, kwa sababu ya jina la Yusufu alilopewa lilimaanisha kuondolewa aibu. Watu wanajiuliza, kwa nini Yusufu alifanikiwa namna ile? Kwa nini Yusufu alipitishwa namna ile? Ni kwa sababu jina lake lilikuwa linamaanisha kiwango cha kuinuliwa. Kila alipoinuliwa alikuwa anatakiwa tena ainuliwe zaidi. Kwa hiyo mapito unayopita ni kutokana na baraka ambazo Bwana amekuandalia mahali. So unabidi uangalie nafasi ya jina lako imeandamana na jina la asili ya maongezeko, jina la Kristo Yesu. Mtu wa Mungu, ni lazima utambue hilo. Jiungamanishe na jina la Yesu, wala hutakiwi ufanye kazi kubwa kama jina lako linamaanisha umauti, kama jina la ukoo wako linamaanisha kushindwa, kama jina la mji unaoishi ni jina ambalo halina maongezeko, ni jina la malumbano. Nataka nikwambie hivi, jiungamanishe na jina la Yesu Kristo. Utaiona Rehobothi yako, utamuona Yusufu mbele yako, utaona unaweza kuinuliwa tena katika namna nyingine. Oh Jesus Lord. Karabasika ndarabashata masika. Mtu wa Mungu, ujaribu kuuliza, uliza maana ya jina la kwako, maana ya jina la mji unaoishi, maana ya jina la mahali unapoishi. Uliza asili yake, nini maana yake, ili uweze kujiambatanisha na hili jina la Kristo Yesu, ili uweze kuwa Yusufu mpya katika mapito mengi, lakini akakumbukwa ya kwamba jina lake alipewa ni kuondoa aibu. Lilimaanisha aibu haitakuwepo katikati yake. Anasema mji ule ukaitwa Rehoboth, maana yake ukawa ni mji wa maongezeko. Maana yake lazima ujue kwamba unajiambatanisha na jina la Yesu, huo mji ili ubadilishwe kuwa Rehoboth yako mpya. Ori karabasika ndoroboshata masika. Nguvu ya majina yetu yanavyoweza kubadilisha mambo katika nyakati tusizozania. Nimekupa mfano wa jina la Yusufu, namna Raheli alivyoliita. Nimekupa mfano wa jina la Rehobothi, namna Isaka alivyokuwa akitafuta mahali pa kuishi, akachimba kisima cha kwanza kikawa na magombano, akachimba kisima cha pili kikawa na magombano, akakiitwa Sitna. Kisima cha tatu akachimba, oh Jesus Lord, akakutana na amani, watu hawakugombana, watu wakanywa maji, mji ule ukainuliwa, akauita Rehoboth. Kwa hiyo ipo miji inatakiwa tuiambatanishe na jina la Yesu ili ibadilishwe kuwa Rehoboth yetu. Yawezekana tumeishi katika hiyo miji kwa kipindi kirefu. Nataka nikwambie, yawezekana tumekaa katika hiyo miji kwa muda mrefu. Yawezekana sio miji tu, yawezekana tumekaa katika kazi fulani kwa kipindi kirefu. Yawezekana tumefanya biashara fulani, lakini sio Rehoboth yetu. Yawezekana umefanya kilimo mahali, yawezekana umefanya ufugaji mahali, lakini sio hatima yako, sio hatima yako. Manake kuna magombano, kuna mizozano kati ya kazi unayofanya na nafsi yako na jina lako. Nataka nikwambie hivi, ni lazima tufike mahali, ni lazima tufike mahali tumwambie Mungu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, wewe uliyemwonesha Isaka Rehobothi, wewe uliyemfanyia Yusufu nafasi, uliyemfanyia Lea nafasi ya kupata mtoto aliyeitwa Yusufu, wewe ambaye uliondoa aibu katikati ya familia ile, ndiye ambaye tunakufuata sasa kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyemuinua kiwete yule ambaye kwa miaka mingi ya kuweza kuiona furaha yake, lakini kwa jina la Yesu Kristo lilipoingia ndani yake akafanyika kuwa mpya, na aibu ile ya kuomba ikaondoka. Wewe ambaye umetuelekelea leo, ndiye ambaye jioni ya leo tunakuhitaji. Orikarabasikandarabashata katika jina la Yesu. Zendaya masika likoroboshata ya masika ozakaya mashanda ya masika zetiana ya mashanda ya masika ola kata ya mashanda zendi ya masia kapa shanda ya masaka la masaka. Tunapokwenda kufanya maombi kwa dakika 5 zijazo kwa ajili ya leo, oh Jesus Lord, Mungu akufanyie nafasi. Tunapokwenda kukomboa majina yetu, tunapokwenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumejua vile majina haya yalivyokuwa na nguvu ya kufuatilia baraka zilizotamkwa mwanzoni. Yawezekana majina haya mama zetu walipotupa yalimaanisha huzuni walizo nazo, yalimaanisha mateso waliopitia. Tunatamani majina yetu yamaanishe kama jina la Yusufu lilivyomaanisha. Lilimaanisha kuondolewa aibu. Yawezekana majina yetu yalimaanisha mateso makali. Yawezekana majina yetu tunapambana leo yalimaanisha mambo mabaya kabisa. Yawezekana majina tuliyobeba yalimaanisha kukatishwa tamaa. Oh Jesus Lord, tunakuja kwako Mungu uliye hai, wewe uliyefanyika baraka kwa ajili ya watu wako. Tunakusihi sasa, ninapokuja mbele yako e Bwana na watoto wako, ninaomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Zekia mashanda ya masika. Yes Lord Jesus.
I don't know what else I'm looking for.
Oh yes.
If my life is not in order, I don't know what I'm looking for. If I'm not
Haujui unayemwangalia nani kwa kipindi hichi. Haujui mahali pa kukimbilia. Haujui utamwambia nani aibu yako. Haufahamu kesho yako ilivyo. Haujui miradi gani utafanya. Haufahamu watoto wako wataishije. Haufahamu kama mbele yako unaweza ukaoa na ukawa na nyumba nzuri. Haujui kama unaweza ukaolewa. Haufahamu kama unaweza ukatulia. Wanapozungumza wengine habari za ndoa yenye amani, kwako wewe haujui kama ipo siku utaona amani katika ndoa yako. Wanapozungumza wengine mafanikio, wewe haujui kama ipo siku utaona faida Katika biashara yako. Wanapozungumza wengine maendeleo, wewe hujui kama ipo siku ambayo familia yako itazungumza habari ya maendeleo. Wanapozungumza wengine afya njema, wewe hujui kama ipo siku utainuka na utakuwa mzima. Wanapozungumza wengine habari za watoto, wewe hujui lini utapata mtoto, maana ni majuto tu. Jina lako limebeba majuto, jina lako limebeba huzuni, jina lako limebeba mapito. Reba sita ya masaka ya ndarabashata ya masika. Ori karabasika ndarabashata. Nataka nikwambie siku ya leo, ipo leo bosi, upo mji mahali, kipo kisima mahali ambacho Isaka akasema hakika hichi ni kisima cha maongezeko, akasema hichi ni kisima chenye furaha, akasema hichi ni kisima chenye faida. Ori kataya masaka, tunajiungamanisha na kisima hicho, tunajiungamanisha na jina hilo, tunajiungamanisha na mahali hapo, ili mahali ambapo walikuwa wametusahau tukakumbukwe tena, ili mahali walipokuwa wametukataa tukakumbukwe tena, ili mahali palipokuwa pamesinzia Bwana akatuoneshe njia mpya. Reba saka ya ndarabashata.
The Lord.
Ori karabasaka ya ndarabashata ya masika. Leo boss, leo boss, leo boss, leo boss, leo boss.
That's why we are gathered here.
Isaka anasema akapaita leo boss.
So this is the that God
Raheli anasema baada ya aibu kubwa alipozaa mwana yule akamwita Yusufu.
will tell myself.
Maana yake jina la Yusufu lilimaanisha
He returns. We know we are
nguvu ya kuondoa aibu mahali. Kwa hiyo kila alipoonekana Yusufu mahali alikuwa amefunika aibu. Kila aliyefika Rehobothi manake aliongezeka. Rabasata ya mashanda. Zekaya, tunapoomba kwa ajili ya nafsi zetu, Ezra anasema tukaombe kwa ajili ya watoto wetu, tukaombe kwa ajili ya mali tunazomiliki, maana yake zote zimebeba jina moja. Kwa hiyo jina hili likiwa lina maana ya huzuni, jina hili likiwa na maana ya mapito, jina hili likiwa na maana ya magombano, maana yake tumezuia baraka kwa watoto, tumezuia kuto kumiliki, tumezuia hata sisi kuto kuongezeka. Maseka rabashata ya masika.
Oh Lord,
Oh yes, Lord Jesus.
set my heart on fire. Set my heart on fire.
For you. Karabasika ya ndarabasha.
Oh Lord,
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya leo. Asante Mungu wetu kwa ajili ya leo. Tunaliinua jina lako kwa kuwa Baba umeruhusu tena jioni hii ili tusemezane nawe.
oh Lord,
Ninakushukuru kwa ajili yao
set my heart on
wote ambao Mungu wameungana nami jioni leo mahali hapa pako patakatifu, mlima wa Luzu,
for you. Sing, oh Lord,
nao wakajiambatanisha na maombi ya leo
set my life in order.
katika uwezo wa kwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema wakati wote, haujawahi kutuacha hata ukatupa neno la ufunuo. Ori karabasaka ya ndarabashata. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu tunaomba kwa imani. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Thank you Lord Jesus. Asante kwa ajili ya leo. Thank you Lord, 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 thank you Lord.
Hey, Jesus, sing down, Lord. Set my heart on fire. I wanna burn for you. Sing out, Lord. Please set my life in order. Set my life in order for you. Hey, Jesus, sing out, Lord. Set my heart on fire.
Thank you Lord Jesus. Thank you Father. Thank you my Redeemer. Asante kwa kuwa tumefika mwisho wa maombi leo ikiwa ni siku ya 48. Tukutane tena siku ya Jumapili ili Mungu tuone namna ambavyo atatuvusha. Kumbuka Jumapili tunakuwa na vipindi viwili. Tuna session ya asubuhi kama ibada mlimani, kwa kuwa kipindi hichi tupo katika maombi ya siku 90, lakini na mchana tunashiriki katika kipindi cha dakika 45 cha kuverify wiki nzima tutakavyotembea na kumpa mtu mmoja tumaini mahali alipo. Kumbuka tupo hapa na wale wote ambao wanatamani kumshukuru Mungu kwa ajili ya season hii ya maombi na wameguswa, basi namba za huduma na service zinapita hapo, utaziona. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Naomba niombe na wewe kwa imani. Wewe uliyekuwa Kenya, uliyekuwa Uganda, Sudani ya Kusini, Sudani ya Kaskazini, wewe uliyekuwa Malawi, uliyekuwepo Zambia, uliyekuwepo Tanzania, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, ninakuombea kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo akukumbushe na akufanyie nafasi kati ya majira yajayo, ili usiambatane na majina yaliyokataliwa. Mungu akukutanishe na majina yenye nguvu kama ya kina Yusufu. Mungu akukutanishe na miji yenye maongezeko kama Rehoboth. In the mighty name of Jesus Christ. Yawezekana kabisa Rehoboth yako ikawa mahali, yawezekana kabisa jina lako likakataa, lakini Mungu akufanyie nafasi kukusogeza katika Rehoboth yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kila sekunde na dakika na masaa na siku na wiki na miezi na miaka ambayo adui amekupitisha ikabadilishwe kuwa nafasi na uweza wa kumiliki kwako popote pale, katika kila eneo. Naomba hata kwa ajili ya watu wanaotaabika na magonjwa makubwa kwa imani. In the mighty name of Jesus Christ I pray. Katika jina la Yesu. Najua wewe unaitaabika kwa ajili ya sukari kwa kipindi kirefu, wewe unaitaabika kwa ajili ya pressure, wewe unaitaabika kwa ajili ya figo, wewe unaitaabika kwa ajili ya vidonda vya tumbo kwa kipindi kirefu, wewe unaitaabika kwa ajili ya malaria zisizoisha juu ya familia yako na wanao na wanaokuzunguka. Nataka nikwambie hivi, jina la Yesu Kristo likakae ndani yako ili liondoe hiyo aibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umetafuta mahali pa kufanya biashara, mahali pa kujenga nyumba, mahali pa kuona maono, na umepita katika miji iliyokataliwa, miji yenye majina yenye magombano, ninamsihi Mungu ninayemtumikia, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akakusogezee Rehobothi yako, mji wa maongezeko, ukakutane nao, nawe ukaanze kuona maongezeko, ukaanze kuona amani ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe ambaye umefanya huduma kwa miaka mingi lakini haijainuliwa, umepambana kwa hali na mali lakini huoni ukipiga hatua, natamani Mungu akuoneshe mlango wa Rehobothi yako. In the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana akakusogezee mahali pa huduma yako penye jina la maongezeko la Rehobothi. Katika jina la Yesu nimeomba kwa imani, na kila mmoja Kwa imani akaseme amen, naye akakutane na Rehoboth yake, akakutane na mji wa maongezeko, akakutane na kazi ya maongezeko, akakutane na kila lililoamuliwa katika maongezeko. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.